Aslay baada ya kuwa kimya kwa kipindi kirefu sana bila kutoa kazi yoyote ile na mashabiki zake pia kulalamika kumiss na vitu vingine, leo hii amekuja na taarifa hii ambayo itakuwa ni kubwa sana kwa wapenzi wa muziki wake. Ameshare video hii kwenye peji yake ya Instagram na kuandika kwamba nina furaha kuwaambia mashabiki, vyombo vya habari na kila anayenifuatilia kwamba hivi karibuni nimejiunga na Rockstar Africa. Imekuwa safari ndefu yenye matumaini makubwa katika kusimamia kazi zangu za muziki. Hivyo basi, nawaarifu kutegemea mengi makubwa katika muziki wangu na kuniona katika hatua kubwa zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa kimya. Hakika nimejifunza mengi. Ningependa kuchukua wakati huu pia kutoa shukrani zangu kwa kila mmoja wenu kwa sapoti mnayoendelea kunipa katika muziki wangu hata wakati nilipokuwa kimya. Asanteni sana. Mashabiki wengi tayari wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa kuonyesha furaha yao baada pengine ya Aslay kutangaza habari kubwa kama hii ya kusema kwamba sasa hivi kwanza yupo chini ya Rockstar Africa, kampuni ambayo imeshafanya kazi na wasanii kama Ommy Dimpoz, Ali Kiba kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa tegemea kazi na usimamizi ulio mkubwa na bora zaidi kutoka katika kampuni hii ambayo ina uzoefu mkubwa kwenye masuala haya ya muziki. Kwa hiyo kama ulimmiss Aslay basi kaa tayari anytime kuanzia sasa, pengine utaanza kusikia kazi zake mpya zikitoka chini ya usimamizi wa Rockstar. Nitasoma comments za haraka haraka hapa kwa watu wengi ambao wamekuja hapa. Huyu ameandika tulikumiss sana bro, welcome back. Chege Chigunda ameandika mweupe. Aslay akamjibu naye mweupe. Kuna shabiki mwingine ameandika tumekumisi dingi mtoto. Mwingine ameandika du, sasa ni muda wa kupokea ma hit song tu. Mwingine ameandika wow, I'm happy for you dear. Mwingine ameandika mkangafu. Mwingine ameandika piga kazi, piga kazi baba. Dunia yako ya muziki ilikumisi sana. So ni baadhi tu ya watu ambao pengine wamepita hapa kuandika chochote kitu baada ya Aslay kutangaza kuja tena kivingine baada tu ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu. Ikumbuke kwamba ni wengi sana walikuwa wanaumia na kupotea kwa Aslay. Miongoni mwa watu hao ni Diamond Platnumz ambaye hivi karibuni kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba Love Sounds Different alisema kwamba anaamini kama angekuwa amemshika Aslay, kama Aslay angekuwa chini ya WCB, basi leo hii Aslay angekuwa juu sana, asingekuwa hapa alipo. Nadhani leo aliongea hivi kwa uchungu wa kuona pengine kwamba kuna kipindi Aslay alikuwa anafanya vizuri sana, lakini baada ya muda akapotea, akawa hasikiki tena, kazi zake pengine hazitoki na hajulikani pengine yuko wapi, au sio? So akawa anatamani pengine kuona anafanikiwa na kusogea sehemu ile ambayo anastahili kutokana na kipaji chake, na ndio maana akasema kwamba kama angekuwa amemshika Aslay basi anaamini kuwa Aslay leo hii asingekuwa hapa alipo. Tusubiri tuone safari hii chini ya Rockstar itakuwaje, kwa sababu kwa upande wa talent hakuna ambaye atapinga kwamba Aslay ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza mziki mzuri na ana mashabiki wengi sana ambao amewatengeneza kwa kipindi kirefu wakiwa wanamsupport, na ndo hawa ambao kila siku wamekuwa wakimlalamikia kwa nini pengine umekaa kimya, hutoi kazi mpya. So sasa anakuja chini ya Rockstar. Nadhani hata wewe pia una nafasi ya kuniambia chochote hapo kwenye sehemu ya comments. Unategemea nini kwenye maisha haya mapya ya Aslay kupitia Rockstar? Lakini pia kumbuka kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.